Alikwenda kuweka mpira ule pale Meddie Kagere na kuwatanguliza Simba. Kijiji ambacho kipo wilaya ya Bunda kule mkoani Mara. Kwenda kucheza mpira Sixtus Sabilo. Unacheza mpira unaondoshwa, anakataa tena, anaambiwa amecheza foul. Abdul Aziz Makame Bui ya 43 3 wa 40 dia. Mwamuzi akiwa anamwambia sogeeni hapa. Emmanuel Charles yuko tayari. Rally Bwalya ndio ameweka ukuta mwenyewe. Tazama miongoni mwa nafasi nzuri pengine kwa Namungo. Emmanuel Charles weka mpira mmoja mrefu ndani, anagonga kichwa, anaondoshwa na Shomari Kapombe. Shiza Ramadhan Kichuya cheza tena Abdul Razak Mohamed anaambiwa uchezo pigwe kuelekezwa Namungo. Sabilo Sixtus. Benchi la Namungo tabasamu haipo. Joash Onyango achengisha pembeni kwa saa, unapigwa mpira mmoja mrefu huku, anakimbilia mpira pale sasa. Amezuia jana, anaondoka Namungo. Oh. Hey. Kavishwa mtu darizi hapa. Hiyo tena nyingine. Mohamed Hussein Nungu Nungu, Jonas Gerard Mkude cheza na Sadio Kanouté. Kanouté tena cheza Rally Bwalya. Left foot magician anazuia njiani. Hiyo hapo. Cheza vizuri kweli kweli Frankie Magingi. Tumia akili sana Frankie Magingi. Aurelian Lusajo anachukua ngoma ile, Sadio Kanouté ambaye amecheza foul.
Kwa habari zote ambazo zinahusiana na michezo ndani na nje ya Tanzania, jibu ni moja tu, Great Sport Media. Hakikisha uwe tayari umesubscribe. Chini ya video yako hapo utaona maandishi mekundu, hakikisha unabonyeza na like video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zinahusiana na michezo.
Viwango nini ambacho amekutana nacho Jonathan Neymar? Ni mnyama Simba, ni mnyama Simba. Alikwenda kuweka mpira ule pale Meddie Kagere na kuwatanguliza Simba. Kijiji ambacho kipo wilaya ya Bunda kule mkoani Mara. Kwenda kucheza mpira Sixtus Sabilo. Unacheza mpira unaondoshwa, anakataa tena, anaambiwa amecheza foul. Abdul Aziz Makame Bui ya 43 3 wa 40 dia. Mwamuzi akiwa anamwambia sogeeni hapa. Emmanuel Charles yuko tayari. Rally Bwalya ndio ameweka ukuta mwenyewe. Tazama miongoni mwa nafasi nzuri pengine kwa Namungo. Emmanuel Charles weka mpira mmoja mrefu ndani, anagonga kichwa, anaondoshwa na Shomari Kapombe. Shiza Ramadhan Kichuya cheza tena Abdul Razak Mohamed anaambiwa uchezo pigwe kuelekezwa Namungo. Sabilo Sixtus. Benchi la Namungo tabasamu haipo. Joash Onyango achengisha pembeni kwa saa, unapigwa mpira mmoja mrefu huku, anakimbilia mpira pale sasa. Amezuia jana, anaondoka Namungo. Oh. Hey. Kavishwa mtu darizi hapa. Hiyo tena nyingine. Mohamed Hussein Nungu Nungu, Jonas Gerard Mkude cheza na Sadio Kanouté. Kanouté tena cheza Rally Bwalya. Left foot magician anazuia njiani. Hiyo hapo. Cheza vizuri kweli kweli Frankie Magingi. Tumia akili sana Frankie Magingi. Aurelian Lusajo anachukua ngoma ile, Sadio Kanouté ambaye amecheza foul.
Kwa habari zote ambazo zinahusiana na michezo ndani na nje ya Tanzania, jibu ni moja tu, Great Sport Media. Hakikisha uwe tayari umesubscribe. Chini ya video yako hapo utaona maandishi mekundu, hakikisha unabonyeza na like video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zinahusiana na michezo.
Yes, bana, shughuli ya leo ilikuwa ni kwa hisani kubwa ya Pape Ousmane Sakho ambaye ameisogeza Simba tunaweza kusema, na Simba imetinga hatua ya fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Ukitizama Nusu fainali ya kwanza kama tulivyoweza kushuhudia Azam FC wakitinga fainali, na nusu fainali ya pili Simba Sports Club wameweza kutinga hatua ya nusu fainali. Kila mmoja mitandaoni anazungumzia uwezo na kiwango bora ambacho amekionyesha Pape Ousmane Sakho, ikiwa ni mechi nyingine katika ubora, na hii ni baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Selem View aliweza kuonesha ubora na pia aliweza kufunga bao, lakini pia katika mchezo huo dhidi ya Namungo FC ikiwa ni hatua ya nusu fainali, Pape Ousmane Sakho anaweza kuonesha ubora. Hii inaendelea kucount kama consistency kwa upande wa Pape baada ya mchezo wa mwisho wa NBC Premier League dhidi ya Azam FC kuonesha pia uwezo mzuri na kiwango kizuri, akifunga bao moja, lakini pia aliweza kusababisha mkwaju wa penalty. Lakini katika michuano ya Mapinduzi ambapo ni mwendelezo, ameweza kuendelea kuonesha kitu kilicho bora, kitu ambacho kinashangaza. Miezi kadhaa iliyopita watu walikuwa wanazungumzia issue ya Pape Ousmane Sakho kuweza kupigwa chini kutokana na kutoonesha kiwango kizuri katika klabu ya soka ya Simba, na hiyo inatokana na injuries ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitandao ya kijamii iliripoti kwamba Simba watamfungashia virago Pape Ousmane Sakho. Well, nafikiri ameonesha uwezo wa hali ya juu kiasi cha kwamba sasa hivi hakuna mchezaji anayeimbwa katika social media ama mitandao ya kijamii na vijiwe mbalimbali vya kidigitali kama jinsi ambavyo Pape Ousmane Sakho anaimbwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kushangaza, bali inaonesha katika hali tu ya kawaida kwenye maisha. Kuna nyakati unaweza kufikia watu wakadauti uwezo wako, kuna wakati unaweza kufikia watu wakauliza una ubora gani kwenye kile ambacho unaweza kukifanya. Well, basi usikate tamaa kama Pape, bali stand up, simama na wewe uweze kuonesha kitu chochote ambacho uko nacho, na baadaye wale wale ambao wamekataa basi wataweza ku appreciate. Leo ukipita kwenye social media hakuna ambaye anakataa uwezo wa Pape. Hii ni inaonesha jinsi gani ambavyo ame turn back ile coin ambayo ilikuwa ya kumkataa na imegeuka na hivi sasa inamkubali na inaimba jina lake Pape Ousmane Sakho, Pape Ousmane Sakho katika mechi zote za klabu ya soka ya Simba. Well done. Simba Sports Club anatinga hatua ya nusu ya finali, I mean, na anakwenda kumenyana na Azam FC. Ni fainali ambayo inakwenda kujirudia kwa sababu sio mara ya kwanza Simba kukutana na Azam FC katika hatua ya fainali, lakini fainali ambayo Simba alikutana na Azam, Azam waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ikiwa ni bao la Mudathir Yahya Bas, kama kumbukumbu zangu ziko sawa bin sawia. Sasa fainali ya mwaka huu inakwenda kuwa vipi? Niachie comment yako kutokana na mchezo wa nusu fainali. Wewe unatabiri nani anakwenda kuibuka na ushindi katika fainali?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.